The best thing about being a landlord is that hata ukizeeka utapatanga wewe sukari hautawahi kosa, mchele haukosi, ugali, mafuta ya gari, ukitaka kwenda maybe ka vacation hivi on Sunday na family, utapata hata wajukuu. Wajukuu wenyewe watakuwa wanakuja kwa guka, kwa shosho, kwa sababu guka na shosho si watu wa ombaomba. Okay? So my advice in this video today is that wacheni to embrace kujenga hizi vitu zenye mnaona hapa. Whether it will take you 1 year, 2 years kujenga hizi rental properties, tafadhali make sure the money you get, the salary you get, hizo pesa unapata kwa zile madeals zenye unafanya za kuuza magari, za kuuza mashamba, za kuuza duka yako ya manguo, ama hata ikiwa ni hoteli una run, make sure you become a landlord by age 50. Such that now, by the time unaitwa guka, wewe utakuwa financially free. And becoming a landlord not only involves wewe kutafuta pesa na kusave pesa. In fact, even after umesave pesa, lazima ukuwe mjanja enough kuita engineer hivi na kuja site collect design data na asikize vision yako. Kwa sababu ya nini? Because getting money is one thing and manifesting that money into such a property yenye mnaona hapa hivi haijaisha is another thing. So make sure umenipigia after Mungu amekubariki, ndio tufanye proper planning na proper execution.